Hawana pesa hata waajiriwi kazi. Mtoto ya hustler yako, hustler yako, hawa ni hustlers wako sasa. Wanaambiwa endeni muombe kazi, kufika huko naambiwa 100,000 weka hapa, alafu tukutengeneze. 100,000 hustler atapata wapi kama hana ya unga? 180 ya unga, where is 100,000 kupata ya kazi? Ninakuomba katika jina la Yesu kwamba Mungu akusaidie na serikali yako, kwamba this time round hii kitu igongwe kichwa na igongwe bila huruma mpaka kila mtu anapata haki yake. Amen. Mpaka justice iwe our shield, kila mtu apate haki yake. So mimi nakuomba Your Excellency, katika ibada yetu ya Baringo, kwamba tunaomba watu wa Baringo wawe hard working people, wawache ugoigoi, twende shamba. Hii njaa haistahili kupatikana Baringo. Hii mambo ya kuletewa gunia na nini na nini, sisi watu wa Baringo tukilima, wale wako Ibatek, Mogotio pande kidogo, although Baringo kubwa ni ile dry, lakini at least Timboroa huko pande ile ya Torongo we can produce food. Tukipewa uwezo tutafanya kazi, tutoe chakula ya kulisha mpaka wale wengine wale hawana nafasi ya kufanya chakula. Although our governor, I believe, ako na plan pia ya kuweka maji huko na kuweka dams na kuweka vitu vingine ambaye italetea watu nafasi washike jembe kufanya kazi. Mahali kwingi wanaweza kupanda vitu ile kama paipai, hiyo ni ya soin. Vitu kama watermelon ni ya soin. Vitu kama nini ingine, hata maembe ni ya soin. Hata Kenya Seed inapandwangwa huko Marigat, soin, hiyo ni soin. Lakini tukifanya kazi tutapata chakula. Tusikae kuzoea ile ya kuletewa. Amen, Baringo. Tukatae kuzoea. Na tulikuwa tumezoea kiasi, lakini naomba sasa tujue hii ni generation nyingine, na tunataka sasa tufanye kazi wenyewe, na Mungu atusaidie ili tuweze kuvuna, kukula na kusaidia wale hawana. Amen. So we thank God for giving us this day. Colossians chapter 2 verses 6 and 7 inasema, so then, just as you received Jesus as Lord, continue to live in him, rooted and built up in him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Amen. Remain in the Lord Jesus Christ. You will never make a mistake. Let us be rooted in him. Let our faith be rooted in the things we were taught from the days of our fathers and up to now, in the days of these servants of God. Let us remain in the faith. Somebody aliandika kitabu na kusema, seek the ancient paths. The ancient paths are those paths that were good. The paths that could lead you to success, to blessings. Sahi tumewacha the ancient path na kuingia paths ambapo watu wengi wamepata malaana. Unapoketi hivi unakuta ulilaaniwa na mwingine juzi because uliharibu mambo. Unakaa hivi unakuta Ulilaaniwa na babu ingine. The ancient paths ilikuwa na kigirei kwa Tugen, mnajua? Sijui huko, nafikiri ni kigirei, ni kigirei. Kusema usiruke hapo, usipite hapa, usifanye ile, usishike ile. We have left the kigireis and tumeanza kuishi kiholela holela. Na hiyo ndio inatuletea laana mingi. So unakuta watu wengi wameishi vibaya, hata nyumbani hawajui tena. Kuna watu hata warudi nyumbani kubariki watoto wao.